Jifunze Kuongea Kiarabu Online TV, karibu.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wasallam, amma ba'du. Naam, tunaendelea na darsa yetu ya lugha ya kitabu chetu hiki Almutalaatu Assuudiya Aljuzu Thalith. Leo tupo katika darsa nambari 9, Sayyiduna Ibrahim alayhi salam, bwana wetu Ibrahim alayhi salam. Kana qaumu sayyidina Ibrahima yaskununa biliraq, walikuwa watu wa bwana wetu Ibrahim wakiishi Iraki. Wakanu yabuduna alasnam, na walikuwa wakiabudu masanamu, kama yabuduna malikahum, kama vile wanavyomwabudu mfalme wao almusamma Numrud, anaitwa huyo mfalme anaitwa kwa jina la Numrud. Fa arsala Allahu lahum, amewatumia. Fa arsala Allahu lahum, amewatumia wao Allah Sayyidina Ibrahim, bwana wetu Ibrahim. Fadaahum ila ibadati llahi wahda, amewalingania wao katika kumwabudu Allah peke yake, wahda, ila taksir wa ila taksiri al-asnam, na katika kuyavunja masanamu. Falam yuti'hu ahadun, kumjibu yeyote. Fadhahaba ila ma'bidihim, akaenda katika sehemu yao ile ya kuabudu, ile sehemu ya kufanya ibada. Wakassara bifasihi asnamahum, na amevunja kwa ile shoka yake masanamu yao. Wataraka sanama al-akbar, na ameliacha sanamu kubwa. Waallaka fasahu fi unuqihi, na ameitungika ile shoka katika shingo yake lile sanamu. Falamma raa qaumuhu al-asnama mukassara, pindi walipoona wale watu yale masanamu yamevunjwa vunjwa, i'taqadu anna Ibrahima huwa alladhi kasaraha, wameitakidi kuwa Ibrahim ndo ambaye aliyeyavunja. Liannahu dhammaha, kwa sababu hakika yeye dhammaha, ameyasema vibaya. Wawabbahahum, na amewalaumu wao, ala ibadatiha, juu ya kuyabudu hayo masanamu. Faqalu lahu, amemwambia, a anta faalta hadha bialihatina ya Ibrahim, hivi je wewe ndio umefanya hivi kwa miungu yetu ewe Ibrahim? Fajabahum, amewajibu wao, bal faalahu kabiruhum hadha, bali amefanya mkubwa wao huyu, ndio lile sanamu kubwa lile. Wa ashara ila sanamu akbar, na ameliashiria lile sanamu kubwa. Faja'alu fasaluhum in kanu yantiqun, waulizeni ikiwa wanazungumza, ikiwa wanazungumza waulizeni nani aliyewavunja. Faamarahum almaliku biihraqihi, amewaamrisha wao mfalme wamuunguze, tieni moto. Faamarahum almaliku, amewaamrisha wao yule mfalme biihraqihi, kumuunguza, wamtie moto. Fajamau hataban kathiran, wamekusanya kuni nyingi. Wa auqadu nnara, na wamewasha moto. Wa asqatu fiha Ibrahim alayhi assalam, na wamemtupia ndani yake Ibrahim alayhi salam. Wa asqatu fiha, na wamemtupia ndani yake, wamemwangusha ndani yake Ibrahim alayhi salam. Walakin Allah ta'ala amara an-nara an takuna bardan wa salaman, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ameuamrisha moto uwe ni wa baridi na amani alayhi, juu yake. Fakharaja minha saliman muafa, ametoka ndani ya moto huo ile kuwa ni saliman, mzima, amesalimika, muafan, mwenye afya, yani mzima mwenye afya, kusalimika. Faamarahu almaliku bilkhuruji min aliraq, amemwamuru yeye, amemwamrisha yeye mfalme atoke Iraq, bwana umutoka. Fasara, akatoka akaondoka, ila Misra, kuelekea Misri, akaenda. Fasara, akaenda ila Misra, kuelekea Misri. Thumma ila Sham, kisha kuelekea Sham. Thumma hajara ila Hijaz, kisha amehama kuelekea Hijaz huko Makka. Maa zawjatihi wa waladihi Ismail, pamoja na mkewe na mwanaye Ismail. Thumma amarahu Allah, kisha Allah amemwamrisha bibinai al-Kaaba liibadatihi wahda, kujenga al-Kaaba na kwa ajili ya kumwabudu yeye peke yake. Fasaadahu ibnuhu Ismailu alayhi assalam fi albina, amemsaidia yeye mwanaye Ibrahim Juu yao amani katika kuijenga hiyo Alkaaba. Thumma daa Ibrahima an-nasa, kisha amewalingania Ibrahim, amewaita Ibrahimu watu lilhaji, kuhiji, wa adai almanasik, na kutekeleza mambo ya ibada ya haji. Wa qabru sayyidina Ibrahima al-Khalil, na kaburi la bwana wetu Ibrahim al-Khalil, kipenzi wa Allah, kama vile kuja katika Qur'an, wattakhadha Allahu Ibrahima khalila. Fi madinati al-Khadidi ala maqruba min al-Qudus fi al-Urdun, na kaburi lake lipo katika mji huu wa Al-Khalil karibu na Al-Qudus katika mji wa Al-Urdun. Maana alkalimat al-asnam ni al-awthanu almuttakhidha min al-hijara au al-khashab, ni masanamu ambayo yaliyotengenezwa kutokana na mawe au mbao. Naam, darsa nambari 10, ad-darsu al-ashir, darsa nambari 10 ni al-usfuru yaqulu, ndege anasema, ana usfurun saghirun, mimi ni ndege mdogo. Haithuma shi'tu atir, popote nitakapo ninaruka. Wa ala alghusni ughanni, na juu ya tawi ninaimba. Wa ala alardi asir, na juu ya ardhi ninatembea. Akulu alathmara walhabba, ninakula matunda na punje, nafaka zile. Wa fil haqli aduru, na katika shamba ninazunguka. Wa idha ma kuntu atshana, na pindi ninapokuwa ni mwenye kiu. Fa fi qurbi ghadiru, karibu yangu kuna bwawa, kwa hiyo sipati shida, natua tu nakunywa. Qad kasani Allahu rishan, kwa hakika amenivesha mimi Allah manyoya, naiman laini, fahuwa hariru, hiyo ni hariri. Wajanahaya saghiran, na mbawa zangu ni ndogo. Wajanahaya, na mbawa zangu mbili, saghiran ni ndogo. Wa minqari saghirun, na mdomo wangu ni mdogo. Maana alkalimat, alhaqlu ni almazraa, shamba. Ghadirun ni albirkatu almukawwanatu min mai almatar, ni kijibwawa ambacho kimeundikana kutokana na maji ya mvua, inaitwa bwawa. Naam, insha Allah taala tutashia hapo, tutakuja kuanzia darasa nambari ijayo, nambari 11. Sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam.